Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku
Kaka mtu.
kumbe ni kakake. Kakake Hamisa Mobetto.
Kakake na Hamisa Mobetto.
Kumbe alikuwa anasikiliza lakini anaumia, analia.
So unajua huwa anamkubali sana Hamisa na anasema yule mdogo wangu yule, mimi ni kaka mtu, kwamba hata mtu siku akija kutoa posa lazima wanafamilia waitwe. Na aliulizwa swali siku moja kwamba ikitokea labda kwenye zile posa Diamond ndo katuma ile posa anataka muoe Hamisa itakuwaje? Alichokisema kwamba hivi, mimi kama kaka mtu nikishafungua tu kukuta ni nasibu, nanyuka na kunyenyuka, naondoka, sitaki kabisa. Kwa maana yake hataki asikie dadake anaolewa na nani? Na Diamond ya. Kwa kaka mtu bana, kama kaka mtu kweli, si ni kaka mtu, sijui ndio hivi kaka mtu si labda wa mjini hawa, ameweza kuguswa na vile vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, maneno ambayo yanaendelea kwa Hamisa. Hamisa mtoto bado mtoto mdogo miaka 26 25 sijui. Kwa mambo anayokumbana nayo yanakuwa ni mazito sana.
Mazito kuliko hata umri wake.
Kuliko hata umri wako, kwa sababu vitu kama hivi wewe una Mungu amekusaidia kidogo, una jina lako hapa mjini sasa hivi, umeshajitengeneza brand yako. Alafu unaanza kukutana na changamoto kama hizi. Da, lazima ujisikie vibaya. Lazima watu ambao wako karibu yako wakuonee huruma. Kwa kina Mwijaku wanajaribu wanaingia sasa upande wa Hamisa kumtetea, yani wanamfariji kwamba mimi kama kaka mtu nawezaje kumsupport huyu hapa mdogo wangu aje I feel comfortable, yani achane na ule huzuni, asiwe na asijisikie vibaya.
Wanavaa viatu vyake.
Unajua maneno ya watu
Kwa sababu Mama Diamond anarusha makombora.
mno ya kuzidi
Watu pia wanarusha makombora.
Kila mtu, kuna watu ambao wanamwonea huruma huyu nani huyu hapa Hamisa Mobetto. Kuna watu wengine wanamsupport Mama Dangote. Kila mtu anakuja na la kwake. Timu Zari pia wanafurahia mavuno. Yaani kila mtu anakuja na la kwake kwamba yeye hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa watu ambao wako karibu na Hamisa Mobetto inabidi wawe wafariji. Wa kwanza Mwijaku.
Sasa Mwijaku bwana yeye akaweza kumposti mwanadada Hamisa Mobetto kama ambavyo anaonekana. Alafu akaandika kwamba maisha yamejaa changamoto na mitihani mingi yanayoumiza na kuleta uchungu mwingi. Na kuombea yaliyo mema wewe uliyeumia na kukatishwa tamaa na wale uliowapenda. Na kuombea wewe ambaye umekabiliwa na kila aina ya changamoto ya maisha na kusimangwa na watu wazima waliokuzidi umri. Hey! Kwa hapa tayari kampiga dongo Mama Dangote.
Unamsimanga.
Kwamba anasema kwamba nakuombea wewe ambaye umekabiliwa na kila aina ya changamoto ya maisha na kusimangwa na watu wazima waliokuzidi
umri. Kina nani hao sasa?
Anasema kwamba ukawe jasiri na usikate tamaa. Mungu bado hajapuliza kipenga. Na kuombea ndoa yako ikawe na amani, mashauriano na masikilizano kwa wakwe zako. Anasema na kuombea ukawe na mahusiano serious yatakayokupelekea katika ndoa takatifu. Anasema tuseme amen.
Kwa mtoto anaolewa.
Kumbe ameenda kuolewa.
Ya bora aolewe. Unajua akishaolewa maneno yatapungua. Na mimi naamini kama ataolewa kweli.
Kwa kumbe Hamisa Mobetto anaposemaga love.
Yupo kwenye mahusiano. Yupo kwenye mahusiano.
Kumbe ni kweli eh?
Wapo kwenye process sasa. Huenda kaka mtu ameshapokea na posa. Umeshaisoma ukasema kumbe iko hivi, iko 2 3 4 5 6. Basi ina neno, acha tusubiri siku yenyewe ifike. Kwa hiyo bana, haya mambo, haya maswala tuyape muda. Mimi naamini atakuja aishe, kwa sababu kama ataolewa kweli, sidhani mume wake kama atakubali tena aanze aonekane tena yupo karibu na ile familia, kwamba nenda kule kafanye hiki, labda kama akimhitaji tunamhitaji mtoto wetu, anaweza kaenda kampeleka, wenyewe ndio wamemhitaji.
Anaweza kuolewa lakini bado akawa anamuongelea sana Diamond
kwenye interview. Maana yake na yani kitu kingine ambacho
Manake Hamisa Mobetto move on bwana.
Kinachomwangusha huyu dada yetu kwamba anakuwa anamtaja sana mshikaji.
Msemo wako labda alizama sana Hamisa.
Alipigwa vesi. Diamond naye unajua mtoto wa Kimanyema kama ana maneno yake, alimwambia mtoto akawa ameamini da kweli nimepata mwanaume huyu hapa.
Ana maneno mengi. Ndio maana kumwacha inakuwa ni kazi.
Akawa naye inakuwa ni vigumu. Unajua
Lakini wanawake kama hao wakijega kuacha wanakuwaga ni wanyama.
yaani wanyama vibaya sana.
Hawaangaliagi nyuma.
Unajikuta Hamisa anashindwa kufanya maamuzi ambayo kwamba sasa mimi nataka nimzindie mshikaji kwa sababu leo anaweza kakaza. Simba akampigia simu kesho akamwambia nataka nimuone mtoto. Umeona? Kwamba Simba akamwambia nataka nimuone mtoto kesho.
Kwa nataka kesho nije ni nini? Au unakuja labda kuna hizi na hizi, bana mimi sasa najua tena mimi bana sana siku nyingi bana mimi kiaje sasa inakuaje sasa niachaje sasa Hamisa? Wanajikuta tena wanashtua, wanachemsha nyongo, wanashtua kipolo, wanapiga. Maisha yanaendelea hivyo. Sasa anajikuta kuachana inakuwa ni ngumu. Watu ambao wanakuwa anaenda anarudi tena mnafanya hiki tena mnaenda, kwa hiyo unajikuta kuachana inakuwa ni ngumu kinyama. Kwa hiyo Hamisa hadi aolewe unaweza kujua kwamba Hamisa ka move on, lakini akiwa hivi single, Simba yupo single, Simba akikutana na swala lazima chochote kinaweza katokea.
Kwa hadi aolewe.
Hadi aolewe ndio mambo tukasema kwamba
hivi akiolewa manake huko hawapashi tena viporo?
Ya hawezi tena, hawezi. Yaani kwa situation hii akiolewa, akisema ameolewa kabisa na huyu mwanaume anayemuoa kwamba anajua kuna tabia za wanawake kupasha viporo. Unashangaa na muoa afu inampeleka hata England. Pia kwenda kuishi naye kwa Uingereza. Kuna kitu kabisa
anakuwa ni designer mkubwa kule
nje ya nchi. Anapelekwa hata huko Dubai, wapi huko, anapelekwa Danube, wapi huko mbali huko miji mikubwa. Anaanza kufanya harakati zake za maisha. Kwa Hamisa atakuwa anakuja mara moja moja kwa salimia Tanzania na anageuza. Maisha yanabadilika. Kwa ndo maisha yalivyo asili, lakini kaka mtu bana ameona acha nitoe neno kidogo kuhusiana na dada yangu kwamba kama kuna watu wanafikia hatua ambao wanakuzidi umri wanakuandama na bado mdogo wewe hujafikia hatua kwanza kujibizana na watu kama wale, Mungu akulinde. Na wote tuseme amina.
Huyo hapa anasema kwamba tatizo Hamisa anampenda mno Diamond.
Kwamba Hamisa anampenda Diamond.
Anampenda mno.
Huyo mtu kama alimtongoza Hamisa kama amemkubalia, sawa nimekubalia tutakuwa wote. Kwa Hamisa labda aliamini kabisa kwamba Diamond hawezi kuniacha leo.
Hawezi kumsaliti.
Sasa ndio mwisho wa siku anakuja kutokea mambo yanakuwa haya, inakuwa ni shida.
Kwa sasa kwamba huyo dada yako hakome kila siku namshauri, lakini hasikii, kujipendekeza tu, hawamtaki, king'ang'anizi, dai anaendaga kupotezea kupoza tu hamu zake tu pale kwa Hamisa Mobetto. Mwisho wa siku anaambulia kuachwa na matusi juu kwa mama mkwe. Hakomi tu lakini na bado da sijui ana nini.
Watu wanaandika kwa uchungu sana.
Kwamba Diamond anaendaga tu kupoza hamu zake pale.
Alafu anapita hivi.
Alafu anatembea.
Kweli. Alafu leo hii inatokea kutokea anaanza kujibiwa hivi, alafu mnaanza kumtetea. Inabidi uchukue maamuzi mama. Kama mama anavyosema, mkikutana na mama mkwe wako pigana ngumi za kuzidi. Lakini sherehe watafungwa kwa sababu ukipigana hadharani mnafungwa miezi 6. Kwa sio vizuri kupigana. Na tuwashauri wapigane. Ila tunashauri wakae kwenye meza wayazungumze, mama awepo, baba Uncle Shamte awepo, Diamond awepo kama mhusika mkuu. Diamond ni mhusika mkuu, hao wengine wote ni wale wahusika wadogo. Kwa hiyo inabidi wayaongee kwa kina zaidi yaweze kuisha, mambo yarudi kama zamani, hata kama wawani mtoto yule apate ile yani ule support ya wazazi wote wawili.
Huyu hapa anasema kwamba wamekutana Mwijaku na Hamisa wote ni wajinga, wanatiana moyo eti ndoa, nani atamuoa? Mtu analoga mama mkwe.
Aise Hamisa, hii wiki itakuwa mbaya sana kwake. Leo Ijumaa, labda kufikia Jumatatu mambo yatakuwa yameshaisha. Maana si, lakini wiki imekuwa changamoto kwake sana mdada.
Huyu mwingine anasema kwamba binadamu tu mavumbi na tutarudi mavumbini. Pesa na vitu vya thamani tutaviacha. Kikubwa tuishi na watu vizuri. Huwezi jua anayekuchukia ndiye atakaye kuzika vizuri na kupika. Kwamba na kupika
Na kupika nao mabesti.
Na kupika hao mabesti zako watakaa pembeni. Okay. Anasema kwamba huyu ambaye unamchukia ndo atakaye kuuzika vizuri na kupika. Hao mabesti zako watakaa pembeni, kuogopa kuchafua viatu vyao.
Mambo mazito sana. Watu wanaandika comment mpaka wanasema da, kwa nini nyie mnaandika jumbe za hivi za kusikitisha?
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.